Yes, hello hello guys, once again Mark Mr International. Kama kawaida tunasema Mr Subscribe Stock Subscribe. It's another brand new day. Natumai mko salama, pia sisi tuko salama. Tunashukuru Mungu kwa afya bora na uhai, kwa sababu si wengi wamepata nafasi ya kuona siku ya leo, ila Mungu ametupatia siku ya leo ili kwa sababu ako na jambo. Na natumai pia nyinyi mko salama popote mlipo, mko chonjo na tunashukuru Mungu kwa hiyo. Thank you for your support to our new subscribers, to our subscribers, nasemanga to our subscribers who are coming back. Keep on sharing, the returning subscribers. Keep on subscribing, keep on sharing and keep on commenting. We thank you for everything, for standing with us mpaka mahali tumefika. It is not easy, but through our prayers and your prayers ndio maana tuko mahala hapa. Wacha nimpatie pia Johnte aweze kusema mawili matatu.
Yeah, hello beautiful people, hello family. It's a new day. Na kama kawa tunasema we thank God and appreciate him for making us see this day. Kwa sababu there are a lot of people who have not seen this day. There are a lot of people who are sick, there are a lot of people who are passing through a lot. But for us tumeona hii siku, maybe sisi si wazima or something, but at least tumeona siku and we can continue advancing as we move on. Kama kawa kama dawa, we are still on mission and mission inaendelea kuwa ngumu, but we are not dismayed. We have plans of our own and we know of how we work. Hapa leo tumekuja, sijui mbona tujapata Maria. We don't know where Maria is, by the way. She is helping, but sometimes yeye pia ana make mission ikuwe tough kiplani. But all in all, we just trust the process. We trust the process. Mimi kenye nasikianga, patience, patience pays. Tunaweza harakisha tukimbize mtu, alafu huyo mtu kumbe yeye alikuwa ashajipanga kutushinda.
Yeah.
Or we strategize tumkimbize to stop mahali tuone penye anastopia kama ataita watu ndio tuende. But tukikimbia, ukiingia na kichwa, kumbuka ukiingia na kichwa, kichwa ikatwe, hakuna pale unaenda. But ukiingia na mguu, vidole zikatwe, si bado utakimbia. Ingia na kichwa. Wale wanataka kuingia na kichwa, ingieni na kichwa. You know, sahii tumechoka. We are very tired. Sahii ni saa ngapi, Mark? Sahii ni saa 10. Tumetembea. Tumetembea the whole day. We have been walking the whole day. Tukitafuta na vitu around this forest. This forest. Ule fan alikuja hapa anajua how this forest is big. Anajua ukubwa wa hii forest. We have been walking for like, sijui niseme ni how many hours from that time. Ilikuwa from 8. 8 to saa hii ni 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. That is 9 good hours. Miguu zangu zimevimba. Nise ni kuvimba ama ni Magoti zangu zimechoka.
Zimevimba.
I'm headaching. Like tumechoka.
Yeah. And we still struggle ili tuweze kuaccomplish whatever mission yenye tumepatiwa.
Yeah, whatever we had small tumekula, lakini sasa energy yote imepotea tena kwa kutembea.
No.
Unajua
Sisi like that's something first, Mr. Johnte, I want to address here. No. I want to address something, guys. Na yesterday I was not a happy man. No. Yesterday I was not a happy man. Na I was very disappointed kwa sababu ya kukashifiwa. Unaona? So many people wananikashifu for no reason. Ati oh, Mark ako na utoto, Mark ako na ujinga. One day nitakuja and I will explain about hii antenna. Unaona? Hii antenna, you need to understand that. Wacha niwape tu siri. Hii antenna ilikuwa ni ya mzee wa 1945. Ndio niliweka kwa hii akili yangu. Na hii akili niliekewa ya huyu mzee inasemekana alikuwa na behave hivyo. Unaona? So sometimes ukiona nimetaja na nimeexplaining kitu mara mingi nikiwaambia si mimi, unaona? You people still wengine sijui mmeweka masikio wapi. Unaona? Mtu ananiambia oh, Mark wewe ni mjinga. It is something that iliwekwa hapo ilikuwa mzee wa 1945 ndio iliwekwa kwa hiyo kichwa yangu. And it is said huyo mzee alikuwa na behave hivyo, but alikuwa anaweza peana directions. Wewe usinicheke juu pia unachekanga hii kitu nikiongea. I'm serious. Unaona? Sometimes nachoka nayo kwa sababu inanikosanisha na watu. But what do I do? Nasikia tu roho inaniambia Mark, keep on pushing. Unaona? So huyu mzee aliuliwa kwa sababu alikuwa anapea watu connections hapa na pale. Unaona?
Na sababu yako kuuliwa alikuwa anafafanua vitu mingi. Hiyo ilikuwa 1945. So what I have, unajua hii kitu na explaining sometimes you people laugh, na unajua saa zingine nakasirika. So what I have here ni ya mzee wa 1945. Alikuwa na behave hivyo. Si mimi jamani. Bonita, it is not me. Unaona? Na hii kitu inatafutwa hadi na matajiri, na kuna some angels walinitokeanga na ikasemekana hii antena inatafutwa hadi na matajiri, which means hata maisha yangu iko at risk. Kwa sababu wanataka kuichukua, sijui waende wafanyie nini. Lakini hawajaijua iko kwa nani, but they are still doing the mauchawi zao ili wakuja watafute. So Bonita na mwingine anaitwa sijui nini nini UG. Yeah. I hope mmeelewa. Kwa sababu huu Bonita anytime hata Mark hajakosa, eh?
Okay.
Johnte akishikwa na homa ni Mark.
Hey.
Ni Mark.
Hey.
Johnte akisikia baridi ni Mark.
Ah, mbona unasema Johnte?
Si hivyo ndo anakuanga. Johnte akisi to a point hadi yeye by jana someone alikuja hadi inbox akaniambia, "Mark, hii ujinga yako na utoto yako ndio maana sister yako amezikwa wapi?
That is serious, by the way.
Amezikwa kwa matakataka huko."
Don't do that.
Unaona? Amezikwa kwa matakataka huko na ataozea huko. Wewe utaendelea kusaidia mwili zingine, lakini wewe sister yako ataozea huko kwa matakataka. Na ndio maana hata mafana hata wakusaidiange hata kusaidia huyo sister yako. Unaona? Hiyo kitu iliniuma sana. Yes, kama it's God's will ya kwamba sister yangu ataozea huko na mimi nitasaidia wengine waende vizuri, no problem. Yes, ukasema mimi ni maskini, hata siwezi hata niendelee kuwa maskini hata ndio sister yangu aozee huko.
No.
Please, no problem. Yes, hakuna mtu amenisaidia, nifanye nini? Nisaidie sister yangu kumtoa penye alizikwa huko kwa matakataka. Yeah, no problem. Yes, it hurts me a lot. Unaona, kwa sababu hata mimi huuliza Mungu, I help others. Mbona mimi usinisaidie hapa?
That is, by the way, I just have one question.
Unaona?
Kwa all the missions tumefanya, lazima kuwe na ups and downs, si ndio?
Yeah.
Things like this happen. But have you ever ushaisikia, hadi sina sauti leo. Ushaisikia, like today I'm very, ushaisikia that we have failed in a mission? No. So would I rather listen to you and follow you, because we do listen to you because tunasemanga the first is always right. But sometimes this word patience inaingianga huku, inazunguka kidogo alafu inatoka.
Yeah. Jamani.
This word patience is very important, by the way. Mimi nilimesema mi siwezi ingia mahali na kichwa. Sometimes na hizo matu, do you know your abuse hurts? Tunajaribu kuignore, lakini sasa mkiendelea kuzileta mfululizo zinauma.
Hey.
So ukiambia mtu ni mzee ako na 49 years na
Mimi 49 hadi naongezewa miaka si zangu. Bonita na mwingine sijui nini nini UG, please.
Okay. Okay, sasa unajua mimi why sometimes the things you tell us zinatuforce kutoa siri hatufai kusema.
Yeah.
Sasa saa hii mmetutusi. Nikikuambia the reason as to why whatever happened yesterday had to happen yesterday, and you heard very well that that woman anatusikia. Sio nishawamuibia siri.
Ndio hiyo. Juu tu ya
Tuambie tu because you hurt us, by the way, inatuuma roho kabisa. Do you know, Hapa penye tuko, you know very well you don't have anything. Sisi hatuna anything. We struggle.
Unaona Johnte?
Na above all, kusema tu ukweli, only a few people know this. A few people know this. For us, tushai kuja hapa ati Mark unasema Mark, sijui Mark umefanyiwa nini, Mark sijui mara meno yako imevunjika, Mark kifua yako inaanguka, Mark bolingo yako imekataa kufanya, ama Johnte sijui nini inakufanyia. Most of the times we do not cry of our problems.
Yeah, exactly.
The only problem we cry of ni njaa. Which means hata saa hii mi naweza kufa na hujui ni nini iliniua. Mark anaweza kufa na hujui nini ilinimuua. Because we feel like let us help others. Our cry is always to save others.
Imagine.
And mostly to open your eyes and save you. Not for us.
Kabisa. Not for us.
Sasa ukajajua vitu zinaendelea hapo chini ya kuna mtu hata ashai kuja akauliza Mark, Mark, are you okay?
None.
Health wise.
A few.
Are you okay health wise?
Hiyo naye.
Are you okay kwa sababu nakuonanga ulali nini nini, uko sawa kweli? Have you ever rested? Kuna mtu ashaiuliza? A few.
A few.
A few for me too. Wachache sana.
Wachache.
John, are you okay? Is this happening? Wewe unakuja tu na namba yako unauliza Mark, Mark, unakuwa na akili kweli?
Akili mzuri ati ndio maana sister yangu. By the way, kitu iliniuma sana.
You know, I'm laughing, but I'm laughing because I'm in pain. I don't want to show the pain.
Afadhali afadhali okay, it is not bad correct mtu.
So I tu nicheke.
I might do something, unaona, yenye hata mimi nikikaa chini when I'm reviewing niseme, by the way, hii sikusikia nikisema, lakini hapa najua nimekosa, wacha kesho nifanye nini, nirekebishe.
Man is to error.
Exactly.
You have errors.
Unaona?
That is why you always want to repent to God.
Yeah.
Because if you did not have any error, haungekuwa una repent, which means you are a non-sinful person.
Na ukitaka kutusi Mark, we tusi tu Mark. Lakini talking of my sister, yes, ako wapi? Kwa matakataka.
Like,
Just keep her out of this.
yeah, most of the things we do around in our lives are things that help other people outside.
Keep her out of this.
Hadi wenye wako huko majuu Qatar.
Wewe si kuna vitu zinakuumanga unajifungia tu kwa room peke yako, hata hutaki hata kusikia mtu.
Right now only a few people know here. There is a problem I'm undergoing.
Unaona? Yeah. Eh?
Only a few people know there is a problem I'm undergoing.
Imagine.
And let me just say it is a problem that can kill me. Ndo hiyo nimesema.
Yeah. So unaona you push us. Kwanza wewe mwenye umesema hivyo, I want you to come. Twende unisaidie kutoa sister yangu pale. Hata kama tunaenda na wewe.
Tunafaa kukuleta mission hapo by the way.
Yeah. Just imagine una include hadi sister. Wewe unajua uchungu wenye nasikianga sister yangu. Mimi nashughulika na miili zingine, sister yangu naye amelala pale. Nobody has ever even hata nisijai kuja hapa nikalia support me please tu sister yangu, sijawahi.
Like our yeah, our personal life, like most of the mimi kwa personal life yenye tunaekanga hapa, Mark, tuko njaa, tunasikia njaa, tunataka maji, maybe transport ya places hatuwezi, because kusema tu kweli, transport tangu tuanze hii mission hapa kwa forest, I've only asked for transport like twice or thrice pekee.
Unaona? Sijawahi.
Only twice or thrice.
But don't, no problem.
Our personal issues, no one know, no one know.
Hakuna.
Kama unajua my personal issue, inua mkono.
We also cry. We also cry. Tunalia machungu ya nini? Eh? Johnte, hata sitaki kuongelea hizo vitu. Wachana tu nazo. Ishaniuma. Sister yangu amezuka kwa matakataka, no problem. Ukasema mimi ni maskini, no problem. Ukasema mimi hata ndio maana hata mafano anisaidiangi kwa mambo ya sister yangu, no problem. I have God. Even if nobody helps me, no problem. I have God. Mkasema mimi ndo nazuia Johnte, sijui Johnte aombi, sijui Johnte enda kuwe. Sasa ukiniambia nikuwe mtu, wewe unaniambia we maka kama nani? Wewe sasa nikikwambia wewe sasa ukuwe kama Vera Sidika. Unaona? Will you manage? Maybe you can manage, but huwezi kuwa Vera Sidika completely. Unaona? Wenye tumetoka nao huko mbali. Tumetoka mbali. You know Mark very well. Unaona? But anyway, wacha mimi niendelee na hii mission. But leo kitu tunasema Bonita na ule sijui nini nini UG, please.
Mark. Huyo ni afande amepiga. Ule afande mwingine amepiga simu amesema tunafaa kukutana huko.
So tuende. Let's go back.
Juu hapa tumekaa okay.
Huyu Maria pia sijui ako wapi.
By the way guys, mkuwe tu watu wazuri jamani. Tuna ama tu quit. Should we quit?
Mi hata jana nilikuwa nikupigie simu hiyo usiku nikwambie John, mi siendi.
Kesho tusiende.
I'm quitting everything to do with this vitu.
Do you know but tulilala saa ngapi jana? Saa 9.
Imagine.
By 6 we were awake. Saa 9, saa 10, saa 11.
For real.
3 hours.
For real, for real, for real. I was about to quit. Kama imefika ni mahali personal, afadhali ni quit.
3 hours.
Lakini wale watumwa wanaongeanga kwa hii antena waliniambia, Mark, wewe wachana na mambo ya binadamu. Binadamu wengine wako hapa kukuangusha. Wewe endelea na kitu.
Because Watumwa wakitaka kukuja, si wanakujanga bila hata kutuita.
Exactly. Eh.
Which means they know even them what they are doing.
Eh.
Niliwaambia sometimes you force us to say things that we are not supposed to say.
Imagine kama saa hii nishatangaza 1945 hii antena nitafuta. Sasa nisha pass information I was not supposed to pass. What if hao matajiri wanaona kuja niue? Wakiniua leo, Johnte leo wakimanage kunipata niue. Ambia like huo Bonita na ule sijui nini UG. Hata wasiseme, "Oh, Mark was a nice person, Mark was a good person." Yes, najua mnanichukia. Twende.
Because pia jana tuliambiwa aje ule msichana anatusikia.
Mimi nishakasirika. Imagine.
Sisi si wajinga. We are not stupid. We know whatever we are doing. Everything that happened here, we had to make sure that we do not reveal anything suspicious yenye itamsaidia kujua our next plan. Sasa ile tumesimama hapa, then we be serious. Then nikwambie Mark, tunafaa kufanya hivi na kufanya hivi na kufanya hivi. Kufanya hivi. Tuambie Maria hivi hivi hivi. Wewe ashajua.
Siashajua. Ndio maana nasemanga Mark DCI sent from heaven. Hiyo DCI si ati ni kitu nilijiwekea. It means a lot kwa neno. We, hebu tuende. Hii mambo inaniingia kwa roho na mimi sitakangi niingie kwa roho.
Roho gani?
Tuende ma ala we Johnte. Johnte. We, usinule mama.
Ni yule mama wa pete.
Si ni yeye. Fire, fire.
Anafanya nini hapa?
Johnte, leo mimi leo fire, fire, fire. Fire follow me. Johnte. Fire, fire, fire. Fire follow me. As the day of Pentecost. Johnte, we, sikuja hapa. Fire follow me. Ah, nini? Johnte. Usini na amerudi.
Kwani hatuoni hapa?
Nashangaa. Huyu mama Pete si alikuwa hapa na ameenda. Eh? Johnte. Hebu tusonge. Mimi leo siongei mingi. Mimi sitaki kuingiza tena tio.
Holy Ghost fire, Blood of Jesus. Ngoja. Hapo ndo penye ile mwili ilikuwa, si ndio?
Ndio hapo.
Anafanya.
Nashangaa. Fire, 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 fire follow me. Fire, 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 fire follow me. As the day of Pentecost, fire follow me. As the day of Pentecost, fire follow me. Natuoni. As the day of Pentecost, fire follow me.
Nini?
Anafanya nini hapo? Na ametoka wapi na alikuwa amerudi kwa makaburi? Sasa alikuwa amerudi kwa makaburi. Fire, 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 fire follow me. Fire, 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 fire follow me. As the day of Pentecost, fire follow me. As the day of Pentecost. Baba, katika jina la Yesu Kristo tumekuja siku yako mbele, tumekuja mbele yako siku ya leo. Tunaomba ya kwamba uko tuzidishe nguvu ili tuweze kupigana na mambo. What? Amerudisha ule mwanamke Johnte. Baba, katika jina la Yesu Kristo tumekuja mbele yako siku ya leo, tunaomba ya kwamba uturehemu nguvu na utusaidie, utuokoe katika hii siku ya leo. Tunaomba Mungu Baba ukashusha malaika, ukashusha malaika wako siku ya leo.
Blood of Jesus, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Wewe.
Shindwe katika jina la Yesu Kristo.
Holy Ghost fire.
Wewe umerudi kufanya nini hapa?
Wacha umerudi kufanya nini hapa? Nilisema mimi personally ninakuja kukutafuta.
Yes.
Holy Ghost fire.
Fire in the mighty name of Jesus. Moto katika, shusha Mikaeli Mungu Baba. Shusha Mikaeli Mungu Baba. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Tumekuja mbele yako.
Mungu, fire, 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 follow me.
Wewe.
Fire, fire, fire.
Wewe tuna make deal na wewe alafu unakuja unatutoroka.
Yeah.
Nyinyi ndio mlinikosea mwanzo.
Tulikukosea, we completed our end of the bargain. Tukakuletea pete yako.
Yeah.
Tukakwambia utufanyage, ukachukua pete ukatoroka. Ulidhani utarudi, si ndio?
Nilitoroka juu nilikuwa na sababu zangu.
Nini?
Hata si tuko na sababu zetu.
Ushindwe katika jina la Yesu Kristo, na mambo yako machafu, mambo yako ya kuzimu utarudi nayo kuzimu. Kwa hiyo kaburi yako, acha kuniangalia. Wacha kuniangalia nao macho yako mbaya. Hmm? Ndio amerudisha huyu mwanamke.
Mbona?
Hapo ndo kuna kizungumkuti.
Kumbe wewe ulikuwa unatupima na unajuana nao watu.
Yeah. Hiyo kicheko yako peleka huko kwa kaburi yako. Hmm?
Si nyinyi mnajifanya mnajua sana. Si mnajifanya mnajua sana. Sasa mbona maswali? Mbona mnatetemeka?
Nani anatetemeka?
Mlijifanya mna nguvu. Mnisongee basi kama mniogopi.
Si ulitoroka?
Haya, mnisongee.
Wewe mbona ulitoroka? Mbona ulitoroka?
Johnte, mwekelee kuni ya kichwa.
Kuni ya kichwa na hii ni spirit itapita.
Si kutoroka.
Ulitoroka.
Nimekwambia nina sababu zangu.
Ulitoroka. Si bado ulitoroka.
Muda wangu ulikuwa unaisha.
Muda wako unaisha nini? Umejileta hapa kufanya nini?
Ni commission yangu. Na hiyo haikuhusu.
Na hii inakuhusu aje?
Nimekwambia ni mission yangu, haikuhusu wewe.
We.
Inatuhusu.
Na nini?
Inatuhusu na kila kitu.
Eh.
In fact hapa umekuja kufanya nini hapa?
Nimewambia ni commission yangu. Haiwahusu.
Hata sisi tuko na mishoni zetu na ikuhusu katika jina la Yesu. Shindo katika jina la Yesu.
In the mighty name Mungu shusha Mikaeli.
Blood of Jesus.
Blood of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mungu shusha malaika wako. Shusha malaika wako. Shusha malaika wako. May thunder fire you. May thunder fire you. May thunder fire you.
Huyu mnayemuona hapa ni wangu, ni wa kwangu mimi, si wa kwenu huyu.
Blood of Jesus, ati wa kwako.
Wa kwako
Huyu ni wa kwangu mimi.
Blood of Jesus, blood of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Blood of Jesus, Holy Ghost
Umeshindwa, nguvu zako hauna nguvu katika mahala hapa, katika hii msitu, nguvu zako zirudi huko kuzimu, mahali
Holy Ghost fire,
Kumbukeni mliponipea hiyo pete.
unastahili.
Hiyo pete ina nguvu mingi sana. Hakuna chochote mnaweza nifanya.
Tutakufanya wewe.
Pete yenyewe hata hauna in the name of Jesus Christ.
Mjaribu.
Where is the ring? Tunataka hiyo pete.
We want that ring.
How is that your business?
Blood of Jesus, blood of Jesus. You made it our business.
Yes.
Si ni wewe ulitoroka bila Unataka.
Umeificha wapi?
Pete si wapi? Huyu namwamsha, nimewambia huyu ni wa kwangu mimi.
Wa kwako. Malaika, ushushe malaika katika jina la Yesu Kristo. May thunder fire you. May thunder fire in the mighty name of Jesus. Mikaeli, malaika Gabrieli ashuke wakati huu ili mambo yako ya kipepo iweze kuisha katika jina la Yesu Kristo. May thunder fire you. We drop.
Mnajisumbua bure.
May the spirit of the Lord come down. Amen.
I can't be destroyed.
May the spirit of the Lord come down. May the spirit of the Lord from heavens come down.
Sikizeni. Siwezi toka hapa bila huyu.
May the spirit of the Lord come down.
You are not going to live here No plan of evil
May the power of the Lord come down.
Tutaona.
Amen. May the power of the Lord come down. May the power of the Lord from heavens come down. May the power of the Lord come down.
Thunder fire in the name of
Fire in the mighty name of Jesus.
Fire,
Nguvu zako zimeshindwa.
fire thunder in the name of Jesus Christ.
Nguvu zako zimeshindwa.
Holy Ghost fire, blood of Jesus.
Nguvu zako zimeshindwa katika jina la Yesu Kristo.
Just watch me.
What you want?
Umeshindwa katika jina la Yesu. Holy Ghost fire.
Holy Ghost May thunder fire you.
Nikimwamsha huyu.
May thunder fire you. May thunder fire you. May thunder fire you. Katika jina la Yesu Kristo. May thunder fire you. May thunder fire you. Moto ya Mikaeli, moto ya Mikaeli ishuke wakati huu, ishuke, uchomeke, uchomeke.
Arise.
Arise, kwani unaamsha maiti?
Makumushike.
Nishike nani?
Huyo.
Huyu sasa namshika aje sasa?
You have to come with me.
Katika jina la Yesu Kristo. Shindwe katika jina la Yesu Kristo. Anaamusha maiti.
Come with me.
Umeshindwa wewe na hizo nguvu zako za kuzimu. Nguvu zako za kuzimu zimeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Zimeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako za kuzimu zinarudi nawe kuzimu. Nguvu zako za kuzimu zinarudi nawe kuzimu katika jina la Yesu Kristo. You are done.
Arise.
You are done in the mighty name of Jesus.
We create a barrier in the name of Jesus Christ. The barrier of evil in the name of Jesus Christ.
Wake up.
The barrier of evil in the name of Jesus Christ.
Ona naamusha huyu madam.
Jesus.
Arise.
Shindwa katika jina la Yesu Kristo. Johnte. Uko nashangaa. Uko sure ni ule madam kweli?
Amemguza aje?
We.
Blood of Jesus. Holy Ghost fire.
Holy Ghost fire. Father, in the mighty name of Jesus.
Naomba ushushe malaika, ushushe Mikaeli, ushushe
Nimewambia huyu ni wa kwangu huyu.
Thunder fire in the name of Jesus Christ.
Mikaeli, ushushe Mikaeli.
Thunder fire in the name of Jesus Christ.
Wakati huu shusha Mikaeli, shinda katika jina la Yesu
Thunder fire in the name of Jesus Christ.
Nisikize.
Kristo.
Thunder fire in the name of Jesus Christ.
Umeshindwa katika jina la Yesu Kristo.
Thunder fire in the name of Jesus Christ.
Umeshindwa katika jina la Yesu Kristo.
Naondoka
Holy Ghost fire,
The spirit of the devil,
hapa na wewe sasa hivi.
Holy Ghost fire, call upon the fire. Call upon fire from heaven
mala yako ni
Nafaa
to come down
huko chini
unisikize mimi,
to fall down.
kwa kuzimu.
Destroy in the name of Jesus Christ.
usisikilize hawa wawili.
Call upon fire in the name of Jesus Christ.
Umeshindwa, mambo yako imekwisha. In the mighty name of Jesus, may the power of the Lord
May this blood of Jesus Christ. May no evil come before you. May no evil come
Usijali, niko hapa na
come down.
and destroy you.
wewe.
May no
Amen.
Hakuna kitu
May the
evil take over your mind.
chochote kitakudhuru.
May no evil take over your mind.
spirit of the Lord come down.
And you call upon the Holy Spirit to come and guide you.
May the
We call upon the Holy
Achana na hawa
spirit of the Lord
Spirit to come and protect you.
shenzi wawili, mimi ndio
from heavens
We call upon the Holy Spirit to come
nakutoa hapa.
come down.
down. We call upon the Holy Spirit to come down.
May the spirit of the Lord come down.
Ushindwe katika jina la Yesu. Ushindwe katika jina la Yesu.
May the power of the Lord come down.
Blood of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus.
Amen.
Oh Lord, we call upon fire from heaven.
May the power of the Lord
We call upon fire from heaven.
Blood of Jesus, na hakuna kitu
come
We call upon fire from heaven.
mnaweza fanya.
down. May the power of the Lord from heavens come down.
We can do everything in the name of Jesus Christ. In the power of Jesus Christ, we can do anything. In the power of Jesus Christ, we can do
May the power of the Lord
Huyu ni wa kwangu huyu.
everything in the name of Jesus Christ.
come down.
Blood of Jesus. Blood of Jesus. Holy Ghost fire.
Moto, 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 moto umewaka.
Holy Ghost fire. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Holy Ghost fire.
Moto, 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 moto
Destroy in the name of Jesus Christ.
Umewaka wapi?
We destroy in the name of Jesus Christ.
itawaka katika jina la Yesu Kristo.
Never.
Huwezi shindana na nguvu ya
We destroy in the name of Jesus Christ.
Never.
Mwenyezi Mungu wewe.
We destroy in the name of Jesus Christ. You are destroyed in the name of Jesus Christ.
Huwezi shindana na Mwenyezi Mungu wewe.
Holy Ghost fire. And whatever it is that you are planning, it shall not prosper in the name of Jesus Christ.
Masaa yako imekwisha katika jina la Yesu Kristo.
Huyu
It
Fire in the mighty name of Jesus.
naenda na yeye huyu.
shall not prosper in the name of Jesus Christ.
Unaenda naye wapi?
It shall not prosper in the name of Jesus Christ. It shall not prosper in the name of Jesus Christ.
There's nowhere you're going with that.
Holy Ghost fire.
Huyu ni wa kwangu.
You
Holy Ghost
Nimewambia huyu ni wa
are going with her nowhere.
Holy Ghost fire. It
kwangu.
May the power of the Lord come down.
is not going to prosper in the name of Jesus Christ. It is not going to work in the name of Jesus Christ. It is not going to work in the name of Jesus Christ.
Amen. May the power of the Lord come down.
Holy Ghost fire. Blood of Jesus. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
May the power of the
Not all that you help will always stick to your plan.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Some will betray you.
Hebu wayu.
Some will show their true colors after helping them. Where is the ring, woman?